Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada RUSHAYNA. RUSHAYNA kwa namna moja au nyingine ni kwamba sasa hivi Mwenyezi Mungu kaanza kumfungulia milango ya rehema na anazidi kupiga mwingi. Tunasema anaupiga mwingi kwa sababu tayari madili kwake yameanza kuja rasmi. Kwa wale wakina Juma Lokole waliokuwa wanasema kwamba umaarufu wake utapotea bure, hautumii vizuri umaarufu wake, kumbe alikuwa katika mchakato. Mwenyewe anajua hapa mjini bwana, jina lako kupotea ni dakika moja tu. Jina lako kupotea ni dakika moja tu. Kwa hiyo manake anatakiwa awe makini. Lakini pia anatakiwa adili vizuri na huu star ambao umekuja kwa muda mfupi, usije ukamuacha bure. Kwa maana yake amangaika huku na kule. Tayari naona hapa kuna dili ambalo sasa hivi mdada huyu kalisaini, japo hajaweza kutuambia kwamba ni dili gani, lakini kaposti video kwenye akaunti yake Instagram ikionyesha tayari michongo imeanza kutiki. Tayari michongo imeanza kutiki. Naweza nikasema sasa hapa manake maisha yanaanza kuwa mazuri kuliko hata kwa Haji Manara, kwa sababu kwa Haji Manara kulikuwa hamna madili, au sio? Ya, kwa kule light kama hata angesaini kwa ajili ya familia. Lakini huku hivi anasaini madili yake kama yake. Pesa inaingia mfukoni mwake yeye kama yeye. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni hatua kubwa ambayo mdada huyu kaanza kuipiga. So ni sio mwongeaji sana. Nadhani tuangalie hapo jamani video, lakini pia mdada huyu si mbaya, ameanza kutembea na mabodyguard. Mabodyguard wawili wanamlinda. Unaweza kuona mwenyewe anaenda kabisa na mikakati za kistar. Siku moja alikuwa na ndoto za kuja kuwa star, naye bwana kaupata ustar na anautumia ustar vizuri kweli kweli. Kwa maana yake Haji Manara kile kitu ambacho alikuwa anasema kwamba huu mdada anakitaka na anakitamani na anakipigania kwa nguvu, basi naona mdada huyu anakipata. Kwa sababu sasa hivi ni star, anatembea na mabodyguard, anapata madili hivyo yani, au sio? Tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, akaja tu akaandika alhamdulillah dinner with my boss sister. Alhamdulillah dinner with my boss sister. Lakini alhamdulillah amekosea, ameandika hamdulillah, hamdulillah, hamdulillah. Hapa baada ya kuandika hivyo, huyu akaja akasema tajiri, namba yangu ya M-Pesa ni ile ile bro. Namba yangu ya M-Pesa ni ile ile. Akaweka emoji ya kucheka. RUSHAYNA akaja akasema imeisha hiyo. Huyu akaja akasema kwamba mnajipendekeza kwa madanga mapya jijini Dar es Salaam. Anasema this is Masogange number 2. Huyu akaja akasema kwamba jina linatokea Haji Bugatti. Please tajiri, send me muamara. Mwingine akaja akasema tatizo napenda sana fame. In Haji's voice. So hapa anasema kwamba tatizo huyu mdada anapenda sana fame kama Haji Manara alivyokuwa amesema.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Tu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako, lakini ile comment hukuwa na sababu. Na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi hiki wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili anakujua huyu nani. Basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sasa matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, si timu Hamisa, timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamua naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishani unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kwanza kulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Wategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.